Yeah, unahitaji minyuko, midondoko na miondoko mikali? Usiwaze. Mwacha Classic Wear ni duka la nguo za kiume na za kike lililopo barabara ya 13. Mwacha Classic Wear tunauza nguo kali na za kisasa kama vile t-shirt, jeans, mashati, pants, boxer, makoti ya single button, tie na necktie. Na ukija kwenye ukali wa chini, zile raba kali na sandals. Vijana wa kimji wanaita vichampali. Na ule ukali wa bracelet, cheni na saa kali pia zipo. Mwacha Classic Wear tunapatikana barabara ya 13. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715053558. Mwacha Classic Wear, the quality you deserve.
Hello Tanzania, karibu kwenye The Rolling Show ya Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmir, reporter kitaa Mr. Information. Make sure unanihala kwenye Instagram platform, Twitter platform na hata Facebook platform. Halikadhalika pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha unafanya hivyo ili kwenda sawa zaidi. Asante kwa Mwacha Classic Wear kuhakikisha ile midondoko miondoko inakaa sawa kabisa. Shirt, jeans, accessories mbalimbali unazipata pale barabara ya 13. Lakini pia vile vile asante kwa Usambara Hotel kwa setup nzuri ambayo leo umetuhakikishia kuweza kufanya interview exclusive nzuri na nani? Miss Tanga 2019 na Miss Tanzania Photogenic 2019. Anaitwa Clarissa Namoyo. Tutakwenda kufahamu maisha halisi ya urembo na safari yake iliyoanza kutoka Miss Tanga mpaka Miss Tanzania, Miss Photogenic 2019. Behind the camera anaitwa Peter. You see what I see? You don't see? I will let you see. Hii ni exclusive interview kutokea ardhi mama iliyojaa upendo tele, Lavi Dav City. Tupo na Miss Tanga 2019. Haikuishia hapo, ikampeleka kuwa Miss Kanda, lakini pia haikuishia hapo, akatuwakilisha vizuri wanatanga na wanakaskazini kuwa kwenye Miss Tanzania, na aliibuka kuwa mpiga moja ya Miss ambaye anampoza kupiga picha bora Tanzania na akachukua ushindi. Sisi tuseme tunampa pongezi kubwa sana, lakini tutafahamu mengi zaidi kuhusu urembo na maisha, umisi na maisha. Hayo tutapata kupitia Thinkers TV. Clarissa Namoyo, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Hongera.
Asante.
Ilikuwa ni bahati kubwa sana kuiwakilisha Tanga na mpaka kwenda Miss Kanda 2019. Tungependa kwanza kufahamu maisha ya kwanza kuwa unajishughulisha na masuala ya urembo, ulianza ukiwa na umri gani?
Miaka 12.
Na ilikuwaje ikakuvutia kwenda kuanza kupendelea hasa kuwa kwenye maisha ya urembo, umisi?
Nafikiri tu ni passion toka niko mdogo. Yes. Kwa hiyo nilivyomaliza tu form 4, wakati niko nasubiri matokeo, ndo nikaanza
Na mimi safari ilianza muda mrefu kidogo, lakini kuwa Miss Tanga 2019 ilikupeleka mbali zaidi na ulijulikana na watu wengi. Ilikuwaje? Mimi nataka pia nifahamu kupelekwa kwenye Miss Kanda mpaka kuqualify kwenda kwenye Miss Tanzania. Hii ilikuwaje?
Ilikuwaje kwamba safari nzima ilikuwaje?
Yani kwenye mashindano, yes, kwenye mashindano changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo humu ndani, furaha, na mimi nimepitia mengi.
Mengi, changamoto zipo, sababu tulikuwa tuko washiriki wengi na wote tulikuwa tunagombania taji moja, na hatimaye nikapatikana mimi, na bado tukaenda kuwakilisha washiriki watatu ile top 3, tukaenda kanda, na kanda walikuwa wanahitajika washiriki watatu. Tulikuwa tuko mikoa minne, kwa bado ushindani ulikuwa mkubwa. Lakini nashukuru tukafanikiwa kuingia top 3.
Sawa. Lakini pia kulikuwa kuna baadhi ya vitu vingi watu wanaviangalia ili kuweza kuibuka kwa mshindi. Mbali na hayo, kuna watu walikuwa wanasema kwamba ukimwangalia Clarissa mara nyingi yani si Miss, ni modo. Moja ya kitu nataka nifahamu leo, kwani kuna tofauti gani ya Miss na modo? Hebu tuambie.
Sio mtaalam sana, lakini labda kwa sababu nilikuwa nafanya modeling zamani. Sio ni zamani ndo nilianza nayo. Ikatokea tu ngoja niingie na huku nione itakuwaje. Labda kwa sababu wengi walinizoea huko. Kwa hiyo wakaona labda huku italeta kidogo mkanganyiko, lakini na hivyo.
Lakini tukiangalia sasa wewe mwenyewe kwa kitu ambacho unakifanya, umisi na umodo, unahisi wapi sehemu sahihi ambayo Clarissa nikikaa nafika mbali?
Mpaka sasa hivi nafikiri Miss ndo naona niko kwenye sehemu nzuri kwa sababu nilishafanya toka 2012 mpaka 2015 nilipopata award ya Next Top Model of the Year, nikaacha kwa sababu ya shule. Then nikakaa mwaka 2016 nilifanya show moja, lakini nilifanya tu kwa sababu ilitokea, nikapumzika mpaka 2019 nikaamua niingie rasmi kwenye Miss na nikafanikiwa kupata Miss Tanga, Miss Kanda, Miss Tanzania, Miss Tanzania Photogenic.
Kwa kuwa mshindi wa Miss Tanzania Photogenic, walikuwa wanaangalia vigezo gani hasa?
Miss Tanzania Photogenic sana sana inaangalia msichana ambaye anatokea vizuri kwenye picha. Yes. Ni mrembo ambaye anavutia zaidi kwenye picha.
Bana, nimekaa na mrembo ambaye anavutia zaidi kwenye picha, na si kwenye picha tu, as you know, hata unapomwangalia kwenye kamera anavutia. Na mimi naamini hata si kwenye picha tu, hata ukiangalia the way ulivyo, mvuto, kala yako natural, yani unavutia kiukweli.
Thank you.
Lakini nataka nifahamu pia familia, wakati unaanza kuingia ingia kwenye masuala ya umisi, walikuwa wameikubali 100% kwamba tunamruhusu Clarissa afanye hivi vitu?
Kwa upande wa familia nashukuru wazazi wangu wako very supportive, yani wananisupport toka naanza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwenye familia sina changamoto yoyote. Ndio.
Sawa. Sasa hivi sasa tayari Clarissa ana jina, anafahamiana na watu wengi sana. Baada ya kuwa Miss Photogenic, kitu gani ambacho labda umekiplan?
Vingi ambavyo viko kwenye mipango viko vingi, ndio tunaanza sasa hivi siwezi kuvisema vyote. Ndio, lakini mipango ipo na itaonekana. Ndio.
Ungetukumbusha kidogo ahadi ambayo uliweka kwenye Miss Tanga?
Miss Tanga niliweka ahadi ya kupambana na utumiaji wa madawa ya kulevya. Ndio.
Sasa kwa Tanga, na mimi nilikuwa ni kwa Tanga, tunaanzia kwa Tanga na Tanzania kiujumla. Labda zile strategic plan ambazo umezipanga, tutarejea labda tutamwona Clarissa atazianza muda gani, na labda kuna kampeni ambazo atakuja nazo ama ni vipi?
Kampeni zipo na nitajiandaa vizuri kwa sababu sasa hivi ambacho kinanikwamisha ni shule. Kwa hiyo sasa nashindwa huku na huku, ila mipango bado ipo na nilichokiahidi bado kipo pale pale, hakuna ambacho kitabadilika. Ndio.
Sawa. Baada sasa hivi unachokifanya baada ya kuwa Miss Photogenic Tanzania, unarudi tena shule.
Ndio.
Shule unasomea kitu gani na upo kwenye level gani?
Nasomea shahada ya ununuzi na ugavi kwa mitihani ya PSPTB, niko level ya mwisho P5, Professional 5.
Ongea.
Asante.
Naamini moja ya kuwa Miss mzuri ama kuwakilisha jamii ambayo inakuzunguka kiukweli, hasa kwenye masuala ya urembo, mara nyingi tunaona mamisi wengi pia wanakuwa wako very smart ukija kwenye masuala ya brain. Moja ya mtu ambaye alikuinspire ni nani kwa Tanzania labda kwenye masuala ya urembo?
Kwa urembo, kwa Tanzania alioni inspire sana ni Flaviana Matata, ndo ambaye nilikuwa namtazama sana. Ndio.
Labda ulishawahi kukutana naye?
Hapana.
Hata yani kuna ile kwenye unajua social media sasa hivi zinaleta ukaribu na watu.
Sijawahi kukutana naye wala sijawahi kufanya mawasiliano naye yoyote.
Sawa, Chuchu Hans alikuwa ni moja ya mtu ambaye ameandaa mashindano ya Miss Tanga. Support ambayo alikuwa anaitoa, nataka leo kupitia Thinkers TV na Wanatanga na Watanzania kiujumla, labda uwaambie mpaka kufika amechangia mchango gani mkubwa kuonekana leo Clarissa kuwa Miss Photogenic.
Kwanza namshukuru sana Chuchu Hans. Bila Chuchu mimi nisingekuwa nimekaa hapa sasa hivi mnaongea na mimi. Kwa hiyo mchango wake kwake, yani mchango wake kwangu mimi ni mkubwa sana sana. Ndio.
Sawa. Za chini chini, hizo ni za chini chini. Watu wanasema ile safari ya South bado hujaenda, na zile pesa ambazo zilikuwa za mshindi ilipigwa panga hivi vipi?
Sio kweli.
Safari ya South ili
Kwanza nianze na hela. Pesa nilipewa zote. Zote.
Na ndio maana maandalizi yangu kuanzia Miss Kanda mpaka Miss Tanzania yameenda vizuri. Hakuna sehemu ambapo niliumba. Na kuhusu safari ni kwa sababu tu tulivyotoka Miss Tanga tukawa tuna wiki 2 za kujiandaa kwenda Miss Kanda. Kwa hiyo haikuwa rahisi, na haikuwa wiki 2, kwa kama ni wiki moja na siku kama 4 hivi. Haikuwa rahisi mimi kuanza kujiandaa kwenda South wakati nilikuwa na kujiandaa kwenda Miss Kanda. Na baada ya kutoka Miss Kanda tulikaa kambi wiki moja. Kutoka Miss Kanda tukawa tuna wiki kama 2 ya kwenda Miss Tanzania. Bado tena safari ikawa haiwezi tena. Kwa hiyo nikaenda Miss Tanzania. Baada ya kutoka Miss Tanzania, sasa hivi sasa bado shule na nina mwezi tu, yani kwa hiyo
Kujiandaa.
safari bado ipo. Ndio.
Tafsiri ama maana halisi ya urembo ni heshima. Unafikiri umeiweza kuionyesha kwa Watanzania na Watanga kiujumla? Ilikuwa ni slogan ya Miss Tanga, lakini unafikiri umeweza kuirepresent vizuri kwa Tanzania na kwa jamii ambayo inatuzunguka?
Vizuri tu.
Labda cha mwisho cha kuambia Watanzania na wanaotazama Thinkers TV hasa ni kipi?
Nawapenda na nashukuru kwa support yao, sababu mimi nilipata watu ambao wananisupport, wengine siwafahamu, lakini walikuwa na mimi toka mwanzo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nawapenda sana.
Cha mwisho, hivi wale washikaji wanao slide DM baada ya kuwa Miss Photogenic walioongezeka ama ni vipi?
Sijui. Sijui.
Bana, sawa, asante kwa kutazama Thinkers TV, lakini nikusihi tu kama bado hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo kwenye platform ya YouTube, unaandika Thinkers TV, maneno mekundu yanasomeka subscribe, ya kliki hayo kupata notification kila baada ya post, na pia vile vile usisahau kutufollow kupitia page zetu za Instagram @thinkers_tv ama Thinkers Production, inakuwa ni mzuka zaidi. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter kitaa. Abana, big thanks, big salute, big appreciate kwa Mwacha Classic Wear, kuanzia shirt, jeans, sebago imesimama mahala pake. Mpaka next time, ciao.